Mengi utakwenda kuyasikia kutokea hapa, lakini kubwa zaidi, hatimaye mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC umeleta sare nyingine na imekuwa furaha kweli kweli kwa wananchi baada ya watani wao kushindwa kupata alama tatu kwenye mbio za ubingwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa Young Africans itaendelea kusalia kileleni akiwa na alama zake 41 na michezo 17. Nafasi ya pili sasa ni Simba Sports Club akiwa na alama zake 35 akiwa amecheza mechi zake 16. Azam FC atasalia nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 17 na alama 33. JKT Tanzania ataendelea kuwa nafasi ya nne michezo 18 na pointi zake 29. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo utakavyokuwa baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoa sare na Azam FC. Lakini hapa studio niko naye Chifu Nzobane Kamazumfela kwa maana Dominic Salamba, lakini pia niko naye Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi, unakwenda kusikia uchambuzi mzuri kweli kweli. Jamani, kwa ujumla mko vizuri?
Hatuko vizuri kabisa.
Yeah.
Mungu anasaidia
Kabisa.
Mungu ni mwema.
bana. Mchezo umetamatika, wekundu wa Msimbazi Simba akiwa mgeni, mwenyeji ni Azam FC. 0-0 ndivyo ambavyo matokeo yalivyo, na inafanya pia Azam wavune alama nne msimu huu kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikianza na Dominic Salamba, ni namna gani ambavyo umetazama mchezo huu, lakini pia nini hasa ambacho umekishuhudia kwa dakika zote 90?
Binafsi nimeona ilikuwa ni mechi ambayo ina attention kubwa na ni kama vile timu mbili ziliamua kugawana vipindi. Kipindi cha kwanza Simba walianza kwa kasi na nilitarajia kwa sababu ni mechi ambayo walikuwa ni must win game ili kuweza kupunguza gap la alama na pengine kama wangepata matokeo maanake leo wangekuwa wanafikisha alama 37 na huku wakiwa na mechi moja mkononi ambayo pia wangeshinda na kufikisha mechi 17 na kutengeneza mechi yani kuwa na jumla pointi 40 na huku Yanga akiwa na pointi 41.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo waliingia wakiwa wana kasi kubwa, walianza kupress na Azam iliwabidi waweze kukaa nyuma na kuweza kupokea mashambulizi ya Simba.
Sawa. Okay.
Lakini kadri muda unazidi kwenda, tukaanza kuona game ikianza kubadilika na taratibu tukaanza kuona Azam akianza kuichukua game, na kama wangekuwa na usahihi wa maamuzi na kupunguza mapara, pengine wangeweza kuscore goli moja mpaka goli mbili katika kipindi cha kwanza kutokana na makosa ya safu ya ulinzi ya Simba.
Okay.
Unaweza kuona kosa la kwanza ambalo lilifanywa na golikipa wakiwa wanaanza mpira, anakuja kupiga pasi katika eneo ambalo sio sahihi, eneo la ndani, anapata Sadan au Sadun anashindwa kutumia na bado kipa anakuwa anaokoa. Lakini pia ilitokea makosa mengi ambayo Azam pia hawakuweza kuyatumia bila kuacha kuangalia ubora wa Kasari, kwa sababu kuna moment moja Faisal alikuwa ni karibia aweze kupata goli kutokana na shuti ambayo alipiga, lakini kwa ubora wa golikipa ikawa ni sahihi. Lakini pia utamzungumzia golikipa wa Azam Aishi Manula ameonyesha ubora wa hali ya juu sana, na kwamba kwa nini ni kipa mkubwa na kwa nini alikuwa amekaa katika ubora wake wa Tanzania kwa muda mrefu, kwa sababu kama angekuwa sio yeye, pengine mpaka unakwenda mapumziko, basi pengine Simba angekuwa na wenyewe wamepata magoli mawili au goli moja.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza kiliamuliwa zaidi na makosa ya mtu mmoja mmoja, hasa kwa upande wa washambuliaji, lakini pia na ubora wa magolikipa. Wote walikuwa wako sahihi kuweza kuokoa hatari ambazo walinzi na viungo walikuwa wamefanya makosa na wao wakaenda wakawa wameclear. Lakini kitu kingine ambacho tukio mimi niweza kuliona kipindi cha kwanza ni makosa ya mwamuzi kushindwa kuwapatia Simba penalty. Simba walitakiwa wapate penalty halali ambayo ilipatikana kutokana na makosa ya Mendoza.
Okay. Okay.
Baada ya kutokea ile movement akiwa yeye pamoja na Libasse Gueye, kimsingi alianza kumsukuma, ilikuwa ni push ya kawaida, lakini alipoingia ndani alimgonga kwenye mguu wake wa kulia, kitu ambacho ilikuwa ni very clear, it was supposed to be a foul, na kwa sababu foul ilikuwa iko ndani ya 18, ilitakiwa Simba waweze kuzawadiwa zawadi ya penalty.
Okay. Mkwaju wa penalty.
Kwa hiyo ni kosa ambalo au ni tukio ambalo pengine lingeweza kubadilisha mchezo na pengine kufanya Simba waweze kuondoka na alama tatu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa makosa yale mwamuzi hakuwa makini, na anashangaa kwa nini, kwa sababu hakuwa mbali na eneo, alikuwa anafuatilia movement, na ukiangalia hata ile movement yenyewe mpira alikuwa nao Libasse Gueye, alikuwa ameshakaa mbele, alikuwa na advantage. Kwa hiyo pale ilikuwa mwamuzi ni swala la kwenda kufunika na kuweza kuwapatia Simba penalty ambayo pengine ingeweza kubadilisha matokeo. Lakini matukio mengine, kuna matukio mawili ya offside ambazo nafikiri line 2 naye hakuwa sahihi kwa upande wa Azam.
Okay.
Alizinyoosha, lakini kwa upande wangu sikuona kama ilikuwa ni offside. Kwa hiyo kwa upande mwingine waamuzi leo hawakuwa katika ubora mkubwa katika mechi ya leo hii kwa sababu ya kushindwa kuamua matukio ambayo pengine yangeweza kubadilisha hali ya mchezo. Sijamuona Arajiga ambaye nimezoea kumuona katika mechi nyingine. Nimemuona Arajiga ambaye ni muoga, Arajiga ambaye akitamani kubalance mchezo ili pengine asiwe na alama yoyote. Sio kazi ya mwamuzi.
Okay.
Mwamuzi kazi yako ni kuhakikisha kwamba unafanya haki inapotakiwa, na nilizungumza tu tokea nimeanza kumuona Arajiga msimu katika ligi, simuoni Arajiga ambaye nilikuwa ninamfahamu. Ujasiri wake umepotea na amekuwa na makosa mengi ambayo anayafanya, na leo hii ameweza kuwanyima Simba tuta ambalo angeweza kupata, pengine lingeweza kubadilisha mchezo na matokeo kuwa tofauti na Simba kuweza kupata alama tatu. Kwa hiyo kuna wakati makosa haya ya kiuamuzi yamekuwa yakiziathiri timu, na mimi nimekuwa nikizungumza kila siku kwamba ifike hatua waamuzi wajitahidi kuweza kuwa fair ili tupate matokeo ambayo yanastahili na tupunguze makosa ambayo wakati mwingine si ya msingi na yanakwenda kutuharibia radha ya mchezo.
Yeah.
Leo Simba wamenyongwa penati halali ambayo itakiwa iweze kupewa na pengine kupata alama tatu.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatuambia kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri kwelikweli, 90 dakika zimetamatika kwa sare ya kuto kufungana, lakini wamenyongwa kweli kweli klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana wamenyimwa mkwaju wa penalty ambao huenda ungebadilisha taswira ya mchezo na mambo kuwa mengine kweli kweli. Tathmini yako Salamba kwa waamuzi wa mchezo wa leo ni kwa namna gani pia wameuendesha huu mchezo, kama ukiwapa asilimia kwenye ile moja ya 10 ukiondoa changamoto hiyo ya mkwaju wa penalty ambao Simba walistahili kuupata?
Nafikiri nimeweza nikawapatia kama katika asilimia 10 nawapatia asilimia 4, na kama katika asilimia 100 nawapatia asilimia 40, kwa sababu matukio muhimu ambayo pengine yangeweza kubadilisha.
Okay. Mm.
Unajua kuna matukio ambayo yanaweza yakatokea wakati mwingine yakawa ni sehemu ya mchezo, kuna soft fouls na nini, lakini matukio ambayo yanaweza kwenda kusababisha timu ikapata goli au ikakosa goli ni matukio ambayo ni makubwa na hayatakiwi kufanyiwa mzaha, kwa sababu ukiangalia mpira wa miguu umekuwa ni mchezo ambao una stimulate upatikanaji wa magoli.
Yeah.
Kwa hiyo inapotokea moment ambapo timu inatakiwa ipate goli alafu ukaenda ukaizuia kwa kutokuwa makini, ni tukio ambalo linakuwa sio sahihi. Kwa hiyo mimi binafsi waamuzi leo hawakunifurahisha, na hasa Arajiga hakuwa katika ubora wake. Kwenye ile tukio la kipindi cha pili haikuwa penalty ile ambayo nafikiri ilikuwa alipiga mchezaji mmoja wa Simba, mpira ulikwenda uligonga kwenye eneo la mbao, ila alikuwa kwa makini, mkono ulikuwa umeenda juu, mpira ukapita chini.
Okay. Yeah.
Lakini ile kipindi cha kwanza it was supposed to be a penalty, clear clear penalty. Lakini pia na yale matukio ya Azam aliweza kuwaminya kwa wakati fulani na kusababisha Azam pengine washindwe kufanya selection ya kuweza kwenda kushambulia. Lakini all in all ilikuwa ni mechi ambayo kwa wakati fulani ilipoteza ubora baada ya mbinu za Ibenge pengine kuweza kushindwa, kwa sababu ni kocha ambaye amekuwa akitumia sana kwenye flanks, na jana nilizungumza kwamba ili uweze kumbana Ibenge hakikisha kwamba unafanya flanks zake haziwezi kutembea, lakini baada ya kufanya sabu na kumtoa Idinado na kumtoa Faisal Salum, ni kama vile alikuwa ameruhusu waweze kushambuliwa, kwa sababu Simba wakaweza kudominate, even though alimuingiza Kanuti akaenda Medimao, ni viungo wazuri, lakini kasi yao sio kubwa, ni watu ambao ni wazuri wakiwa na mpira, sio watu wenye uharaka wa kuweza kutrack mipira na kuweza kufanya tackling.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Simba wakawa na uwezo mkubwa na kuanza kuona Shomari Kapombe akianza kusogea eneo la juu na Simba wakawa wameongeza nguvu. Lakini kitu kingine unazungumzia ubora wa mwalimu Steve Barker, kuna kitu amekiongeza. Simba wamekuwa kwa machi mwa solid saizi, wanacheza kwa uwiano wa watu wanne wanne kwenye kila eneo, wana defense nzuri, wanaweza kudefense kama timu, lakini pia wanakwenda kwa ratio nzuri ya namba, na wale hiyo wameweza kupambana kwa dakika 90 wakiwa at least hawana uchovu ambao tumeweza kuona katika siku za nyuma. Kwa hiyo kuna kitu amekiongeza, na hasa kwenye nidhamu timu inapokuwa inakwenda kushambuliwa, unaweza kuona reactions ya viungo wake. Leo ukimwangalia Kante, ukimwangalia mtu kama nani Yusuf Kagoma kwenye eneo la kati, walikuwa na uwezo mzuri wa kuweza kupati na kina Libasse Gueye na kina Anicet Oura, lakini pia defense yake imekuwa ni maeneo mazuri. Ukiangalia huyu nani Ismail, nafikiri beki wa kati pamoja na nani Shani Dodorok wamekuwa wana maneno mazuri, bila kusahau Nixon anafanya kazi nzuri sana hasa kwenye kudefense, lakini pia anaongeza namba, lakini pia Shomari Kapombe kwa kimsingi ni kama tayari anaanza kupata chemistry na timu inaanza kucheza kwenye pattern, unaiona ikitoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, wameanza kuwa na confidence ya kuanza kupossess mpira.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu kwa upande wa Simba kimebadilika, ingawaje changamoto aliyo nayo ni kushindwa kuchukua alama dhidi ya timu ambazo inabidi uchukue alama pengine ili uweze kuchukua bingwa. Maana hiyo mpaka msimu unaisha, maana yake amechukua alama mbili tu dhidi ya Azam badala ya alama sita, lakini pia amechukua alama moja dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ili aweze kuchukua ubingwa, maana yake ni lazima ahakikishe kwamba anachukua alama tatu dhidi ya Yanga na huku Yanga ikipata sare au akipoteza.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kupata uchambuzi mzuri kweli kweli hapa studio. Katela Mvula Yusufu, ni wakati wako pia na wewe wa kusikia kile ambacho ametuandalia.
No. Yes.
Aishi Salum Manula amekuwa mchezaji bora wa mchezo huu na tayari ameshakabidhiwa zawadi yake. Kwako kwa asilimia ngapi anastahili kuwa mchezaji bora kweli kweli wa mchezo huu wa leo, Aishi Salum Manula?
Aishi Salum Manula amefanya save 8 katika mchezo wa leo.
Okay,
Hii inaonyesha wazi kwamba ni kwa namna gani kikosi cha Azam FC kilikuwa kimezidiwa dhidi ya Simba. Lakini pia Aishi Salum Manula anastahili kuchukua man of the match kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba na wachezaji wa Azam kwa fomu ya mchezaji mmoja mmoja unakuta wote wamebalance, kwa maana leo Anicet Oura hajakuwa bora kama vile ambavyo tumemzoea, lakini Clatous Chota Chama umeona game ilimshinda akatolewa, lakini Faisal Salum naye Idi Nado game ilimshinda akatolewa. Lakini ukiangalia kwa eneo la kati ndio kulikuwa na bato Himid Mao Mkami, Alassane Maodo Kante, James Akaminko pamoja na Yusuf Kagoma. Kumekuwa na bato. Kwa hiyo hata ukipima wale ukiangalia rate yao unaona kabisa kwamba wote wanalingana. Kwa hiyo Aishi Salum Manula amedeserve kutokana na save ambazo amezifanya. Na hii inaonyesha picha nzuri kuelekea mechi zijazo na msimu unaokuja kwamba Simba tayari wanaanza kujipata, kwa sababu kwenye mechi zao kubwa zote unaona man of the match anakuwa goalkeeper. Hii inaonyesha kwa namna gani kwamba wanakuwa na umiliki mzuri wa mpira, lakini wanakuwa na uhatari zaidi. Lakini wanachokikosa Simba ni wanakosa namba 9. Namba 9 imekuwa ni jipo ambalo linahitaji kutumbuliwa. Kama Simba wanafikiria kufanya usajili msimu ujao, basi kitu cha kwanza ambacho wanatakiwa kukifikiria ni kuongeza namba 9. Selemani Mwalimu amekuwa ni mchezaji mzuri, yes, anafunga magoli lakini ana utoto mwingi. Yaani anakosa magoli mengi kuliko ambayo anafunga. Lakini pia sio aina ya wachezaji ambao wanaweza akaamua kwenye mechi ngumu. Mechi ya leo amepata nafasi zaidi ya 3 lakini hakufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Umeona tu wakati mwingine anabutua. Kwa hiyo kwenye eneo la ufungaji Simba kumekuwa na changamoto. Ukiangalia watengenezaji wapo, Clatous Chota Chama ni mzuri sana, Anicet Oura, Libasse Gueye, lakini pia hata akikosekana Libasse Gueye akawepo Elie Mpanzu, Neo Maema, hao wote ni watengenezaji wazuri sana, lakini wanamkosa namba 9 kwa maana sehemu ambayo inawagharimu sana Simba. Lakini kwa mujibu wa swali lako, man of the match nani? Aishi Salum Manula amedeserve kwa sababu rate yake imekuwa kubwa kuliko wachezaji wote ambao walikuwepo leo.
Kiwango naam.
Na Cisco, kuna mdau hapa ameniandikia hapa, anasema last season, unaona Simba katika mechi 15 walikuwa na pointi 40, na msimu huu katika mechi 16 wana pointi 35.
Okay.
Akasema mechi moja zaidi ya pointi, mechi moja zaidi na alama 5 nyuma. Na hapo ninakusikia ukisema kwamba wameimprove. Hasa wana improve kitu gani? Kwa hiyo ananiuliza mimi hivi kitu. Sasa nataka niambie kitu kimoja. Unajua tunapozungumzia improvement, it's not all about point ambazo umezikusanya.
Sahihi.
Okay.
Unaweza ukakusanya pointi nyingi lakini ukawa na makosa mengi, lakini timu ambazo unakutana nazo wenyewe wakawa na makosa zaidi.
Okay.
Sahihi.
Si unaelewa si?
Yeah.
Yes.
Yaani ukawa unapata pointi nyingi unashinda. Hapa kuna kipindi tulikuwa tunasikia timu ya Yanga watu wakilalamikia kwamba haichezi vizuri, lakini Yanga alikuwa hajafungwa. Si unaelewa?
Yes.
Alikuwa hajafungwa hata mechi moja kipindi hiko.
Na kupata uzuri.
Bado alikuwa anashinda.
Yes.
Tunachoangalia ile namna ambavyo timu inakuwa inacheza, ile performance. Tunaangalia timu ambavyo inakuwa inatengeneza nafasi, timu inavyokuwa inatengeneza uwiano baina ya kushambulia na kushambuliwa, ambavyo wana create chance, ambavyo wanakuwa solid, ambavyo wapo kwenye pattern, ambavyo wanacheza kwenye mistari. Ndio tunachokiangalia kwamba Simba wakati mwingine ilikuwa inapata matokeo kama anavyozungumza, lakini ilikuwa haishawishi. Bado alikuwa anafanya makosa mengi sana ambayo ni opponent uzembe wake ndio ukawa unafanya wasiweze kuadhibiwa. Unaweza kupata goli 1-0 ukawa umeondoka una alama 3, lakini opponent wako akawa amekosa nafasi 9 za wazi, lakini umeondoka na alama za ngapi?
Yeah.
Alama tatu.
Alama 3.
3, yes.
Unaona?
Yes.
Yeah.
Ndio kwa hiyo hapo ndo watu waweze kuona tofauti. Hatuzungumzii improvement kwa maana ya accumulation of point, tunaangalia kiwango kinachoonyeshwa na Simba cha saizi kimeongezeka. Simba ukiangalia ya mzunguko wa kwanza ambayo ilikutana na Azam na Simba ya leo hii vitu tofauti.
Yeah.
Kabisa.
Simba mzunguko wa kwanza muda kama huu mechi inakwenda kuisha, alikuwa Yaani muda wote anaweza akaadhibiwa goli la tatu au goli la nne. Alikuwepo katika wakati mgumu sana, defense ilikuwa iko open, wanafanya makosa, wanaadhibiwa. Leo Simba katika mechi ya leo hii, mechi inaisha mpira ukiwa langoni kwa Azam akiwa na ataki. Leo Simba ametengeneza nafasi nyingi, alikuwa anazungumza hapa Katalambula kwamba wanakosa tu mshambuliaji mkubwa, kwa sababu nafasi ambazo amezipata leo Selemani Mwalimu, angekuwa ni mshambuliaji mkubwa angeweza kuziconvert. Kwa kitu ukiangalia kwenye eneo la defense, goalkeeping, sawa, kiungo, viungo wa ushambuliaji ambao wamekuwa wakicheza, bila kusahau mchango mkubwa ambao Chama amekuja kuongeza, ile akili yake imekuwa ni sehemu kubwa sana kuweza kuamua. Pasi moja ambayo anapiga Chama pengine itakuwa zipigwe pasi tatu ndio sio kwenye eneo sahihi. Kwa hiyo amekuwa akipiga pasi tatu za mtu mmoja na kuweza kurahisisha na kufanya timu iweze kuingia kwa haraka kwenye eneo la timu pinzani. Kwa hiyo all in all, Simba wameongezeka ubora ukiwalinganisha na msimu huu ulivyoanza, kwa maana ya msimu ulivyoanza kabla dirisha dogo, baada ya kuja Steve Barker na usajili uliofanya umewalipa, kwa sababu wameingiza watu ambao wamekuja kuleta impact. Angalia jana Kibabage ameongeza impact, mwangalie Chama ameongeza impact, mwangalie Anicet Oura, mwangalie Libasse Gueye, hao watu ambao wameingia kwenye timu na wamekwenda kuongeza impact. Kwa hiyo hiyo ndio tunayozungumzia, hatuzungumzii accumulations of points, tunaangalia how team it plays, timu inachezaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na uwezekano mkubwa wa kupunguza makosa hasa kwenye sehemu ya ulinzi.
Sawa, Katalambula Yusuf, kabla sijapita na message za watu ambazo wanazituma hapa wakiwa wanatufuatilia, nahitaji pia kusikia kutokea kwako kiwango cha waamuzi kwenye maamuzi kwa asilimia ngapi kimekukosha na asilimia ngapi pia kimefanya unung'unike na kusikitika kwelikweli kwa namna ambavyo labda ulishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Naam. Kuna matukio mengi sana ambayo leo yamefanyika na kushangaza.
Okay.
Nimeona kuna offside ambazo hazikudeserve kuwa offside, lakini penalty kutoka kwa Libasse Gueye tayari chifu amezungumza, lakini pia kuna baadhi ya matukio kama foul ambazo zilikuwa zinatokea.
Yes. Yeah.
Kuna foul moja ilitokea kwa Yusuf Kagoma mpaka alipasuka eneo la usoni, lakini kiukweli jinsi ambavyo Arajiga leo alikuwa anachezesha ni kama alikuwa ana balance, yani game imalizike kuwa sare, kwa sababu kuna wakati una.
Yeah. Okay. Okay.